Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Ripoti kutokea mkoa wa Shinyanga zinasema watu 19 wamefariki na wengine 15 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari manne ikiwemo trekta wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Ajali hiyo imetokea usiku wa Agasti 8 katika barabara ya Isaka kijiji cha Mwakata ambapo imehusisha gari dogo aina ya IST namba yenye usajili T 880 DUE, Hiace T 350 BDX, lori lenye namba za usajili 658 DUW pamoja na trekta. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema dereva wa trekta amekimbia huku juhudi za kumsaka zikiendelea. Ayo TV na millardayo.com inaendelea kulifuatilia tukio hili kwa ukaribu ili kukuletea kila kinachoendelea.
Tarehe 8 mwezi wa 8 majira ya saa 4 kasorobo imetokea ajali ya magari manne kugongana na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa vyombo hivyo vya usafiri. Katika kijiji cha Mwakata, kata ya Mwakata, tarafa ya Msalala, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga, katika barabara kuu ya Isaka Kahama. Ajali ya kwanza sasa hiyo ilihusisha gari namba T 880 DUE Toyota IST iliyokuwa inatokea Isaka kuelekea Kahama. Iligonga kwa nyuma trekta yenye namba T 719 AUP Massey Ferguson. Ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika mpaka sasa. Na kuigonga kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu waliokuwa kwenye hiyo IST. Na huyu dereva hiyo trekta mpaka sasa tunamtafuta, hajaonekana. Lakini wakati huo huo ikatokea ajali nyingine eneo hilo hilo, wakati huo huo barabara hiyo hiyo. Sasa hii ajali ya pili ilihusisha gari la Hiace, aina ya Hiace yenye namba T 350 BDX ikiendeshwa na dereva ambaye anajulikana kwa jina Salinja Bukelele, miaka 28, ikitokea Kahama kuelekea Isaka. Iligonga kwa mbele gari yenye namba T 658 DUW Scania ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hajapatikana na kusababisha vifo vya watu 13 waliokuwa kwenye hiyo Hiace. Maelezo ni kwamba hiyo Scania lori ilikuwa imepaki. Na huyu dereva wa Hiace alipotokea huko alikotokea kule, alijua kabisa pale pana ajali na kuna baadhi ya magari yalikuwa yamesimama. Lakini yeye akafanya jitihada za kukwepa magari yaliyosimama ili awahi anakotaka kwenda. Matokeo yake akaenda kuivaa hiyo Scania na kusababisha vifo vya hawa watu wote hawa walitokea. Kwenye hii IST tuikagua hiyo gari kwa kuanzia, waliofariki ni wanaume watupu. Tuna imani kwanza hiyo gari ilikuwa na mwendo kasi. Ukiangalia impact ya hiyo gari jinsi ilivyoumia na kuingia chini ya hiyo trekta, ni wazi kabisa hiyo gari ilikuwa kwenye mwendo mkasi, na tuna imani marehemu alikuwa pengine katika hali ya ulevi au alikuwa amesinzia. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kahama na majeruhi wanaendelea vizuri. Wengine wana hali mbaya, lakini wengine wanaendelea vizuri. Ukiangalia kwa muktadha wa hii ajali, ni ajali ya uzembe wa hali ya juu sana. Hii trekta lilibeba kuni nyingi sana, lakini ilikuwa haina reflector. Lakini huku likotoka hiyo IST kwa mbali, sinaona kabisa kuna trekta pale mbele. Pamoja kwamba hiyo trekta ilikuwa haina reflector, lakini hii gari ina taa. Nimeona kabisa kwa mbali kuna trekta pale. Aliingiaje chini ya trekta hiyo kugonga? Kwa wote wawili, marehemu alikuwa anaendesha hiyo IST na mwenye trekta, wote wana makosa. Lakini tunamlaumu zaidi sana huyu wa IST. Sio vibaya kumlaumu marehemu kwa sababu ameliona ile trekta kwa mbali na hii gari na mwanga mkali, aliingiaje chini ya mvungu wa hiyo gari? Lakini hii ajali ya pili vile vile inasikitisha kwa sababu gani? Anajua kabisa eneo hili kuna ajali na magari mengi yamesimama, Wanashangaa hiyo ajali, lakini huyu dereva wa Hiace anatoka mbio kule, anapita magari mengine kule. Huyu mwenye Scania alijua mbona kuna Hiace na yumba yumba inakuja kwa spidi, akapaki akasimama gari, akataka kumvaa kumgonga na kusababisha vifo vya Watanzania hawa waliotokea hapo. Tunaendelea kusisitiza watumiaji wa vyombo vya moto barabarani, maisha ya watu yana thamani kubwa sana kushinda vitu vingine vyote duniani hapa. Tunapoteza Tanzania hao, tuna imani kabisa kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa sana kukwepa hiyo ajali kama hii.
Ni afisa muuguzi, ni msimamizi wa hospitali leo usiku. Kwa muda huu nimepokea majeruhi 15 na mpaka sasa hivi wanaendelea. Walikuwa 17 lakini wawili wamefariki wakati tunawahudumia. Amefariki mwanamke mmoja na baba mmoja. Miili mpaka sasa hivi tumepokea miili 19. 19.
Ikiwemo hiyo iliyotokea
Yote.
Kwa hiyo watu waliofariki 19.
Watu waliofariki ni 19.
na majeruhi 10 na.
Majeruhi 15 ndio ambao mpaka sasa hivi tunao. Kwa sasa hivi hali yao wanaendelea vizuri. Tunaye mmoja yupo minus 8 bado anaendelea na madaktari, ndio yuko vibaya. Lakini wengine bado wanaendelea vizuri kweli na wameshaenda wodini. Huku ndani tumebakia na wagonjwa wawili tu, watatu, ambao ndio tunaangalia namna ya kumsafirisha. Kuna mama mmoja yuko vibaya kidogo na baba mmoja ndio tunashughulika naye kama anawezekana. Tumeita watu x-ray ili tuweze kufanya kama wanaweza wakasafirishwa kuelekea Mwanza.